Already nimefika kwa chief. Tuko na yeye tu hapa Ongoto Wange, yeye pia ni kama hajui kitu inaendelea. Kata kata, unajua hapa ni kwa serikali.
Bwana, fanya hivi.
Bwana Chief.
Yaani wewe umeleta kesi yako ama umekuja kupiga simu hapa?
Amepiga, ni yeye amepiga, hata tumekata. Pole sana bwana chief.
Okay, wazee. Kwa vile tumekuwa na kesi mingi leo, hii I think ndio kesi yetu ya mwisho. Sasa kuna hii family mbili. Hii family ya Henry na bibi yake. Si wewe ndio Henry?
Kabisa kabisa.
Na kwa hao wawili nani ndio bibi yako?
Hii ndio ile mrembo nilichukua kwao na ng'ombe ngapi? Tano. Hii naye ni dada yangu.
Okay.
Yes.
Sasa mzee wanasema penye wazee afanye nini?
Hapa haribiki maneno.
Hapaharibiki maneno. Sasa hii family mbili imekuwa ikigombana. Sasa nataka Henry atuambie imekuwa namna gani kwanza. Na tunataka kusikia maneno kwa mdomo ngapi?
Mbili.
Mbili. Ya bibi na bwana.
Chief, kuongea ni vizuri, lakini maneno ikiletwa kwako na sisi ni wazee, mpaka atoe kitu ingine kama sabuni ambao lazima ndio kama tunatatua kesi hii kwa juu yako, ili tukipata hiyo ndio taanza kesi yako, kwa
Kabisa.
Bwana chief hapo,
sababu kitu ambao umesema tumesikia.
Okay.
Bwana chief hapo, mzee amesema ukweli. Unajua chai ni lazima.
Kabisa.
Kila mtu lazima apate chai yake kidogo akunywe after case. Nitajaribu, niko na kitu kwa simu hapa nitatuma. Chief akiwapatia hata kama ni 10 bob 10 bob ama 20 bob 20 bob.
Bwana Chief. Huyu kijana naonekana yeye ako na madharau kabisa. Yaani shilingi 10 unaweza wazee tunakaa chini.
Pole. Si kwa na
Yaani tunakaa chini shilingi
Ai.
hapana.
10.
Yaani ulisema 10 bob?
Si kumaanisha ati 10 ya ukweli.
Nini?
Inaweza kuwa 200 ama 5. Kila mzee apate 500 500 500.
Hiyo ni afadhali.
Yes, hiyo ni
Ndio sasa
Hiyo
sawa.
toa kwa meza hapo.
itakuwa 500 500.
500 500. Sasa nikitumia chief, chief atawa sort out.
Hiyo hakuna shida.
Sasa vile chief anaposema wasee, nimewasalimia kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mimi nimekuja, mimi ndio naitwa Enure. Enure, mimi natoka pale, unaona pale karibu, ukienda pale karibu na kwa nani anaitwa mzee Ojode, unateremka hapo kwa hiyo mto napita hivi ikipanda hivi juu
Mhm.
Hapo kuja.
hapo, ukienda hapo kuja hapo kando kidogo ndio kwangu iko.
Oh.
Sasa mimi ndio nimekuwa na shida miaka nyingi. Na kwa jinsi hata serikali yetu imetuambia kama we niko na shida usichukue sheria kwa mkono yako. Otherwise saa hii tungekuwa tuna collect mapesa ya matanga. Kwa sababu huyu mama neka wuoyo tigio kae sudrigi ka songa hapa.
We kijana, hapana, hapa ni kwa serikali.
No, unajua nikia sawa.
Wewe hujui huyu ni chief.
Pole pole.
Wewe unataka kuonyesha
Hapa
Unagombana na yeye mbele
si
sheria iko,
yetu.
madharau?
hapa iko sheria,
Nani nakwambia hilo mimi?
Poleni poleni
hapa iko sheria.
Ai, sema, hebu sema.
wasee wangu.
Ochaji na denga.
Sasa huyu mos
Sema.
Madharau watu wakubwa.
ago pole. Huyu mama amenichokesa akili. Kichwa yangu haifanyi kazi. Na jinsi mnavyoona, mnaona hii mrembo hii ni dada yangu, yeye ndiye ananifuata ile ya tatu.
Omera, sikia, be straight and to the point. Shida ni gani? Shida mane mokeli? Shida gani imeleta wewe? What brings you here?
What brings me here ni kwamba
Hapana, peleka si round round round.
around, okay.
Sema shida ni gani?
Bibi naenda kwao kila mwezi, lazima aende kwao na anachukua wiki moja. Sasa hapo ndio ati kila mwezi ati kuna matanga kwao, anaenda anachukua wiki ngapi?
Jaduong' nasikia hiyo.
Moja. Kama last week ndiye ametoka, ameniambia ameenda kwao, amechukua 2 weeks. So vile alirudi nikamwambia it's either you go or I go. Ikabidi nimenoa panga. Lakini kama si jirani yangu na dada yangu huyu kuniambia tulia, serikali iko ya kutatua, ningekuwa nimekata kichwa yake nimeweka kwa nini? Kwa udongo. Lakini saa hii jinsi mambo iko, bwana chief, pia ni mtu naelewa, nimeleta munisaidie. Hata nyinyi ni wasasi, mko na watoto na mko na wanawake. Mwanamke anafaa kuenda kwao kila mwezi kweli? Jaduong', hata wewe ukiona.
Okay, bwana Chief. Niko na maneno. Kijana, unakunywa bangi?
Bangi naye sijawahi ona, lakini hii yote ya hii pombe kidogo naye naona.
Pombe unakunywa.
Kutoa stress.
Stress gani?
Stress bibi ninaleta monu chendo.
Sawa. Sasa unasema huyu mama anaenda kwao kila mwezi anaenda anamaliza siku ngapi?
Wiki moja kama siku 10, siku 7 ama siku 6.
Na ulisema wewe kupeleka ng'ombe nyumbani ya huyu mama?
Ukweli ya Mungu nimefanya kazi, ile kazi nimefanya yote. Nilinunua ng'ombe ngapi?
5.
Mbuzi ngapi?
5.
Shilingi elfu mia ngapi?
200.
Nikapeleka pale aiye, nikapea wasepo kitu yao, nikapatia wandugu, nikapatia kila mtu. Watu wakaniambia we sasa enda ukae na bibi. Lakini saa hii kufikia tangu juzi mimi nimechoka, ndio nataka chief anisaidie kwa sababu hata saa hii naweza ua.
Wewe
Ngoja, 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 ngoja.
Yawa, hiyo si ukweli.
nakwambia wewe kijana.
Ebu mama, mama,
Wewe kijana.
Yeah.
hii kitu inasemwa, unaweza tuelezea? Hebu tuelezee kinagaubaga hii maneno iko namna gani?
Na nataka useme hivi, nataka useme ukweli.
Wewe
Ngoja.
Wewe.
Omera,
Huyu kijana.
hii kesi
Omera
No, pole pole pole.
huyu mtu chief inatakiwa utaita youth kwanza, si mngepeleka yeye ndani ya room nyingine hapo chape
Chief, huyu natakana alale hapa chini tuchape yeye.
akipiga kelele tena sisi naita
kiboko.
Wewe.
youth, tuweke wewe ndani.
Ile kitu namaanisha kwamba ukiongea uongee ukweli, kwa sababu ukidanganya hapa mbele ya Mungu mimi nitafanya kitu mbaya.
Okay.
Unasikia huyu
Na hapana weka masharti hapa.
Omera. Omera.
Jue wewe ndio umeleta kesi.
Omera.
Awinjo.
Omera jakanyi doto.
Awinjo baba da.
Ibiro ketho kes ni.
Awinjo.
Ling thi. Sama iwuoyo ne nyako no ling. Nyako wachane.
Hello jodongo gi chief. Gi waywa mobedo, amosou duto ni okwe.
okay.
Ang'o mokwe? Eh?
Koro an kabiro kae,
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili tafadhali.
Hebu ongea kwa Kiswahili.
mimi nikikuja hapa niliambiwa,
Chief huyu sioni kama kitu yake ni nzuri.
Ama tuingize yeye ndani kwanza.
Wacha nasi nimenyamaza.
Haya, amenyamaza, wacha tu.
Basi wacha aongee vile wewe si umeshaongea.
Kabisa.
Basi wacha yeye pia aongee, tusikie kile ambayo iko tatizo ambayo iko kwa nyinyi.
Sema.
Umesikia?
Sawa, mimi niliambiwa nahitajika kwa chief. Mimi kuuliza mbona nakuja kwa chief, sikuelezewa. Lakini mimi kukuja hapa nimekuja kusikia ni mambo yangu inaendelea. Sasa kitu iko ni kwamba kwanza nikiulizia swali amesema like ninaenda kwetu namaliza one week. Sasa kama kuna matanga nyumbani, mtu hawezi enda nyumbani.
Wenda unaenda.
Wacha yeye ajibu.
Mtu kama kuna matanga nyumbani, hauwezi enda nyumbani.
Bwana Chifu, wacha niulize, miaka 5 kila mwezi anaenda anachukua siku 10. Kama watu kila mwezi watu wanakufa kwenyu, si wangekuwa wameisha? Na yeye kila mwezi matanga iko, kila mwezi matanga iko.
Wewe kijana. Wewe kijana.
Dan ameuliza swali msee.
Wewe kijana. Umesikia kile ambayo ameuliza wewe?
Anauliza kama hakuna matanga, lakini vile nimegundua
Umesikia kile ambayo ameuliza wewe?
ananiuliza kama matanga iko, wewe yeye aweza iweka.
Sasa jibu kitu ambayo yeye ameuliza wewe.
Matanga ngapi zimefanyika dala huo adiera adiera mar Nyasaye? Wacha adiera, wacha kudanganya.
Matanga naenda mingi kwa sababu kama hapa ni kwetu, matanga ikifanyika hapo karibu, siwezi enda nyumbani.
Karibu kila mwezi matanga ni karibu, na hata mimi sielezewi ni matanga ya nani.
Nyumbani lazima. Huwa nikitaka kwenda nyumbani huwaga unanikataza nisiende nyumbani. Sasa nitafanya aje? Si nitumie njia ya kwenda nyumbani, njia ya matanga?
Kila mwezi lazima uende kwenu.
Lazima niende nyumbani.